Waamuzi sura ya 15 mstari ule wa 12. Ninasoma hapo kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakamwambia tumeshuka. Huyu anayemwambia ni Bwana Samson, mtumishi wa Mungu Samson. Samson ni mmoja wa watu ambao wana hadithi tamu sana katika Biblia. Sasa hawa watu wanaomwambia ni ndugu zake wana wa Israeli. Mstari wa 12 Biblia inasema wakamwambia, watu gani wanaomwambia? Ndugu zake wana wa Israeli, taifa la Mungu. Taifa la Israeli linamwambia mtu wa Mungu, linasema wakamwambia tumeshuka tukufunge, tumeshuka ili kukufunga, tupate kukutia katika mikono ya maadui wa Filisti. Samson akawaambia, niapieni kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vyema, manake sawa, tumekusikiliza, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, mstari wa 14, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka. Naomba nirudie neno hili niseme, na vile vifungo vyake, Biblia inasema vikaanguka mikononi mwake, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Mchana wa leo vifungo vilivyofunga maisha yako vinakwenda kuanguka na kukuachia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mstari wa 15 Biblia inasema, naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu elfu kwa mfupa huo. Mstari wa 16 Biblia inasema, Samson akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Haleluya. Niombe mtu wa Mungu unisikilize sana mchana wa leo. Tumesoma maneno haya kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 15 kuanzia mstari wa 12 kuteremka hapo chini. Kama nilivyokwisha kukuambia, huyu aliyekuwa anasema hapo ni mtu mmoja aliyezaliwa kwa kusudi moja. Samson alizaliwa kwa kusudi moja. Alizaliwa ili awe msaada, ili awakomboe wana wa Israeli, ili awe mtetezi. Wakati Samson anazaliwa ilikuwa ni kipindi kigumu, wana wa Israeli wanapitia mateso, Wafilisti wamewakabili, Wafilisti wanawaletea vita, kuna upinzani, kuna mashindano. Kila wanachokifanya Waisraeli, Wafilisti wanakivamia. Yani mali zao zimeharibiwa, mambo yao yamechukuliwa, kila kitu kimeharibika. Wana wa Israeli wakateswa na Wafilisti kweli kweli. Wakaanza kumlilia Mungu, wakamsihi Mungu, tusaidie, maana sasa nchi imefikia pabaya. Wafilisti wameitawala nchi yetu, wanachukua mali zetu, wanachukua mifugo yetu, wanafanya mambo yasiyokuwa kawaida, wanawatesa wazee wetu, wanaleta shida kwa jamii yetu. Wakamlilia Mungu. Wakati wanamlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao, akakubali kuwahurumia, maana hayo yalikuwa amewapata kwa sababu ya uovu wao. Biblia inasema akamtokea mtu mmoja anaitwa Manoa. Kamwambia Manoa, unakwenda kupata mtoto. Huyu Manoa alikuwa ni mtu ambaye ni mume wa mwanamke tasa, mwanamke ambaye alikuwa hazai. Lakini kwa njia ya kimuujiza Manoa anapokea mtoto. Biblia inasema yule mtoto aliletwa kwa agano. Sema anazaliwa Samsoni ili kuja kufanya ukombozi. Anazaliwa Samsoni ili kuja kuwasaidia watu waliozoea kuonewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayezaliwa amezaliwa kwa ajili ya kuwa msaada kwa jamii. Lakini cha ajabu haya tuliyoyasoma, hawa ambao walizaliwa kwa ajili yao, hawa ambao wamezoea kuonewa na kuteswa, hawa ambao wamezoea kuletewa shida, hawa waliokuwa wanapitia mabaya, ambao amezaliwa ili awatetee, na ameshawatetea mara kadha wa kadha, ameshawapigania katika mazingira magumu mara kadha wa kadha, amewakomboa, amewasaidia mara nyingi. Lakini sasa Biblia inasema wakashuka kumfuata ili wamfunge. Samson walipomwendea, Walipomfikia na wakampa taarifa kwamba tumekuja, kilichotuleta hatukukuletea zawadi kwa sababu umekuja, kwa sababu unatukomboa. Hatukukuletea dhahabu, hatukukuletea fedha, hatukukuletea chochote, hatukuja na nyama, hatukuja na sadaka ambazo tumezileta kwa sababu ya utetezi ambao umekuwa ukitutetea. Hawakumwambia maneno hayo Samsoni kwamba tumekuletea zawadi, na Samsoni yamkini alitegemea hayo kwamba nilitegemea haba ni ndugu zangu, sasa wamekuja wameniletea fedha au wameniletea shukurani, wameniletea jambo fulani, kwa sababu mimi nilizaliwa kuwapigania na ndiyo kazi ninayoifanya, kuwapigania, kuwakomboa. Lakini ndugu zake wa kuzaa, wa ndugu zake wa taifa lake ambao amezaliwa kwa ajili ya kuwatetea, Biblia inasema wakamwambia tumeshuka ili tuje kukufunga. Nataka nikwambie mchana wa leo yupo mtu anayenisikiliza ambaye ana mateso anayopitia. Hakufungwa na mtu mwingine, lakini amefungwa na mtu ambaye ni mtu wake wa karibu. Anapitia tabu, anapitia kifungo. Kuna mahali unapopitishwa, lakini anayekupitisha hapo ni mtu ambaye yamkini uliwahi kumsaidia, ni mtu ambaye ulizaliwa ili kwamba umfanyie jambo jema, na yapo mema mengi ambayo yameshuhudiwa umemfanyia. Lakini inasikitisha sana kwamba huyu ambaye uliwahi kumtendea mema kazini, huyo wewe uliwahi kumtendea mema nyumbani kwenu, huyo ambaye uliwahi kujitoa karibu hata kutoa uhai wako kwa ajili yake, huyo ndiye ambaye ametengenezwa na adui kwamba aje kukufunga. Biblia inasema Samsoni alishangaa, alisituka sana aliposikia kwamba wamekuja kumfunga. Mmekuja kunifunga ninyi ndugu zangu. Wangalikuwa ni Wafilisti nisingechanganyikiwa, wangalikuwa ni maadui nisingechanganyikiwa, lakini nimekuja kufungwa na ninyi ndugu zangu. Ninyi ambao sio ndugu tu, lakini ni watu ambao nimekuwa nikiwapigania nyakati zote, ni watu ambao nimekuwa nikiwatetea, ndio ninyi mmekuja kunifunga. Biblia inasema Samsoni akasema, sawa, nimekubali mnifunge, lakini nataka mniambie neno moja, niapieni ninyi wenyewe kwamba hamtanitafuta. Wakamwambia, wewe Samsoni, acha mchezo wako, sisi tumekuja kukufunga na tutakufunga sana, tutakufunga sana, tutakukaza. Alafu akamwambia neno lingine, akamwambia kwamba hakika hatutakuua, lakini tutakufunga sana. Kuna watu ambao mmekaliwa vikao na waganga na wachawi makaburini, njia panda. Mmekaliwa vikao na wengine ambao ni ndugu zenu, na wanasema ya kwamba huyu mtu hatutaki afe, lakini tunataka ateseke tu, tunataka awe anakula jalalani, tunataka asizae maisha yake yote, tunataka asiolewe. Waliokufunga wanasema ya kwamba hawataki ufe, lakini wanasema tunataka ateseke duniani tu tunamtazama. Wanasema tunataka atabike, tutamfunga sana kwenye kifungo. Ngoja nikwambie namna ambavyo watu wao wanafunga watu kibiblia. Biblia inafunua sana mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni huwa yanafanyika kupitia maneno. Yamkini hujui, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, kuna mambo yanayokutesa hayakutengenezwa kwa njia nyingine, lakini yametengenezwa kwa njia ya maneno. Kuna watu wamekaa sehemu, yamkini walichukua sehemu ya mavazi uliozoea kuyavaa, au sehemu ya kiungo kutoka katika mwili wako, kile kiungo wakakitamkia maneno. Kuna maneno ya manuizi, kuna maneno yaliyobeba roho chafu waliotamka, wakafunga maisha yako, wakafunga uchumi wako, wakafunga biashara yako, wakafunga ndoa yako, wakafunga kazi yako, wakafunga mambo kadha wa kadha. Wamefunga watoto, walifunga shamba kwamba lisifanikiwe. Nataka nikwambie, kama wao walitamka kwa maneno, walikufunga kwa maneno, leo hii mimi nitatamka neno juu yako, na kwa neno unakwenda kufunguliwa, na kwa neno unakwenda kusaidiwa. Maana haijalishi hicho alichokifunga wakakinuizia maneno, kama ni kitambaa au ni kitu gani. Walichukua mchanga mahali ulipokanyaga, wakaenda wakaufunga kwenye kitambaa, akasema kwa mchanga huu tumeifunga miguu yake isipige hatua ya kimaendeleo. Nataka nikwambie, wakati mwingine huwa wakimaliza kufunga wanachukua hicho kitambaa hicho kifunga, wanakwenda wanakificha sehemu kwamba si akaonekana hata mtu akaja akakiokota hicho kitambaa akakifungua. Siku atakapokifungua basi na mtu atakuwa amefunguliwa. Mchana wa leo nataka nikuhakikishie, ipo nguvu katika ulimwengu wa roho inaweza ikasafiri. Wamechimbia ni kaburini, leo mimi naruka nao mpaka kaburini. Kama wamechimbia wapi, tunaenda nao mpaka huko huko mahali walipozika maisha yako, mahali ambapo walipozika jina lako, mahali walipozika akili zako kupitia nywele yako, mahali walipozika biashara, mahali walipozika maendeleo yako kupitia nyayo za miguu yako walizozifunga kwa maneno ya manuizi. Ipo nguvu ya neno la Bwana inayokwenda kukufungua na kukurejesha panapo nafasi. Leo Rejea katika nafasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema Samson alipofungwa wakamkamata, wakamfunga kwa kamba mbili mpya, kamba ambazo walikuwa wanaziamini sana, walikuwa wanazikubali sana wana wa Israeli, wakiamini kwamba mtu akifungwa kamba hizo hawezi kuponyoka. Biblia inasema walipomfunga wakampeleka mbele ya maadui ili apate kuteswa, ili apate kutaabishwa, ili apate kupitia mabaya. Wakati wanampeleka, walipomfikisha mbele ya maadui, Samson alipoona maadui, Biblia inasema Roho wa Bwana akamshukia kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Roho wa Bwana akamshukia kwa nguvu. Biblia inasema alipomshukia kwa nguvu, kwa kuwa Roho wa Mungu ni moto. Unajua Roho wa Bwana ni moto. Ule moto wa Roho Mtakatifu ukaanza kuzikatakata zile kamba, ukaanza kuzipiga piga zile kamba. Biblia inasema zile kamba hazikukatika kwa namna ya kawaida, lakini zilivyokatika zilikuwa ni kana kwamba ni kamba ya uzi ambayo imegusa kwenye moto, namna ambayo ikigusa tu inavyopigwa inaanza kuyayuka, inavyoanza kujiachia chia. Biblia inasema zile kamba zikaachiana, zikakatika, zikaharibika kwa kuwa zimekutana na nguvu ya moto Roho Mtakatifu. Biblia inasema baada ya Samson kuzikatakata zile kamba za vifungo alivyokuwa amemfunga, pembeni akatazama huko, akaona mfupa wa taya ya punda. Mfupa wa taya ya punda ni taya, ni haya, hii sehemu ya meno, sehemu inayokamata meno hapa kwenye mdomo ya punda. Sasa lilikuwa ni mfupa lirefu kidogo, ile linalokamata meno. Taya yake, taya ya punda ni ndefu kidogo. Biblia inasema alipoiona ile taya akaikamata. Wao wana mikuki, wao wana mapanga, wao wana malungu, wamejiandaa kumtesa, na tayari walikuwa wameshafungwa. Lakini walipoona tayari amekata kamba, wakaona tunafanyaje? Wakasema tumzingire kwa mikuki na mapanga, tumzingire kwa njia fulani tupate kumtesa. Wakati wanamkaribia, Biblia inasema Samsoni akaanza kuwatandika, akawaponda vichwa vyao kwa mfupa wa taya, piga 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 vichwa vyao, wakirusha mkuki, mkuki ni kama hausogei. Maana Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Wao wanarusha mikuki kwa kuwa silaha zao Bwana amekwisha kuzinenea, kuziambia kwamba hazitafanikiwa kwa namna yote ile. Kwa kila silaha iliyokuwa inatumwa ni kama haimuoni Samsoni mahali alipo, ni kama haifiki mahali Samsoni ilipo. Biblia inasema ya kwamba hata kama elfu wanaanguka mkono wako wa kushoto na elfu mkono wako wa kulia, lakini kwako hautakukaribia huo mshale wao, kwako hautakusogelea. Hata kama kuna watu ambao wamekufa kweli kwa mishale ya kichawi, hata kama kuna watu kweli wamekufa kwa mishale ya kiganga, Biblia inasema lakini kwako haitawezekana, maana mshale huu hautakukaribia. Na kwa nini hautakukaribia? Biblia imeahidi, inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Never ever. Never ever, they will fight for nothing. Watapambana bure, lakini hawataweza, maana kila silaha itakayofanyika juu yako, Biblia inasema haitafanikiwa. Na nataka niitangazie silaha iliyokuinukia ya kwamba haitafanikiwa. Silaha iliyoinuka kazini kwako haitafanikiwa. Silaha iliyoinuka kwenye biashara yako haitafanikiwa. Silaha iliyoinuka kwenye shamba lako haitafanikiwa. Silaha iliyoinuka kwenye ndoa yako, iwe ni ya uganga, ni ya uchawi, imetengenezwa makaburini au njia panda, nataka niseme ya kwamba haitafanikiwa. Samsoni akawapiga, akawatwanga kupitia mfupa wa taya, akawapiga akawasambaratisha. Biblia inasema baada ya kuwatandika na kuwamaliza watu elfu amewaua, akaanza kujigamba, akatembea kama ameshikilia mfupa, anatembea kibabe kibabe, anatembea kianaume, anatembea kikamanda kamanda, akawa anauinua ule mfupa, anasema leo hii chungu juu ya chungu. Ukisikia neno chungu juu ya chungu, maana yake ngumi juu ya ngumi, mkono juu ya mkono, kipigo juu ya kipigo. Anasema leo hii imekuwa ni kipigo juu ya kipigo, ngumi juu ya ngumi, mkono juu ya mkono, chungu juu ya chungu. Anasema kwa mfupa wa taya nimetandika watu elfu, nimepigiza watu elfu, wameumia. Nataka nikwambie, ipo nguvu iliyo zaidi ya nguvu ya mfupa wa taya. Leo hii kama Samsoni aliwatandika yeye kwa mfupa wa taya, leo hii mimi ninawatandika kwa jina la Yesu, ninawatandika kwa nguvu isiyo ya kawaida. Watapigwa, watachakaa. Kama huko duniani kuna watu wanasemaga maneno ya ajabu. Huko duniani kuna watu wamekuwa tukisikia wanasema wakisubutu watapigwa watachakaa. Nataka nikwambie hata huko kwa Bwana, wakisubutu kuyachezea maisha yako, wakisubutu kuharibu uchumi wako, watapigwa watachakaa, watapigwa watavurugikiwa. Na mchana wa leo kama mfupa wa taya uliwatawanya maadui wa Samsoni, nataka nikwambie jina la Yesu leo litawafanya vibaya. Jina la Yesu leo litawatawanya. Jina la Yesu leo litaharibu mambo yao. Jina la Yesu leo litawapiga. Kama Kwa mfupa wa taya Samsoni alipiga watu 1000. Leo watapigwa mamilioni ya mapepo, mamilioni ya waganga na wachawi, mamilioni ya mateso na maradhi. Rakapori ya basaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawatasimama, hawatasalia. Mungu akusaidia sana mchana wa leo. Kwa saa hii, kwa madakika haya machache, ipo nguvu inayokwenda kukusaidia. Ipo nguvu inayokwenda kukusaidia saa hii. Nataka nikuombee mtu wa Mungu. Nataka nikuombee mtu wa Mungu kwa dakika moja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niombe tafadhali, popote ulipo, weka mkono aidha ni kifuani, weka mkono aidha, weka mkono aidha ni kifuani, weka mkono mahali ambapo umekuwa ukiteseka. Nataka niseme, sijui ni nani alikufunga, I don't care. I don't care. Hata kama ingelikuwa ni shangazi, hata kama ingelikuwa ni mjomba, hata kama ingelikuwa ni babu au ni bibi, hata kama ingelikuwa ni mama, yeyote aliyekufunga leo anakwenda kukuachia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Samsoni alipojawa na ule moto wa Roho Mtakatifu, zile kamba zikaanza kukatika katika zenyewe, vile vifungo vikaanza kumwachia. Mchana wa leo ipo nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo kwa hiyo popote walipokuweka, haijalishi wamekuweka chini ya makaburi, wamekuchimbia sehemu fulani, wamekufunga kwa kamba za aina gani, leo hizo kamba zinakatika, nami ninazikata kwa mamlaka nilionayo, kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, kwa nguvu isiyopimwa kwa vipimo vya kawaida. Hiyo kamba itakatika, hiyo kamba ya uganga, hiyo kamba ya uchawi, hiyo kamba ya ushirikina, hiyo kamba ya hila za kuzimu, by power, by force. Hatubembelezani, hatuna muda kucompromise, hatuna muda kujaliana mashetani wala majini, lakini tukitamka inakuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo yeyote aliyekufunga ajiandae kupigwa, maana akikuachia kamba zake zinapokatika, hatumwachi aende hivi hivi, lakini ataondoka akiwa amepigwa, ataondoka akiwa ameharibiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kama.